Ni Mtoro TV.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Mheshimiwa Shehe wa Mkoa wa Pwani na viongozi wote mliohudhuria hapa. Kwanza mimi mwenyewe binafsi leo nimeshangaa. Kwa nini nimeshangaa? Mrisho ametupa vitu ambao wengine tulikuwa hatuna, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe umri yeye pamoja na sisi, tuseme amin. Jambo lingine, Sheikh wa mkoa, kazi ya kutangaza dini ni ngumu. Sheikh, hii kazi mashekhe na maustadhi wanadharauliwa sana. Walimu wa vyuo ukiwaona hali zao, na sio kana kwamba wanayewahudumia hawana, wanacho, ila wanajua wakitoa Mungu hawapi. Sasa shehe kishamaliza hapo, huyu ni Shehe Mpoto kuanzia leo, kamaliza, ukitoa unapewa, unapata. Shekhe, inauma. Nilikuwa naongea na Sabas Al-Kubra, kuna wachungaji sasa hivi wanauza mchanga, wanaenda mikoa ya Waislamu wanauza mchanga kijiko 1000, wanamaliza roli 2. Na makamu wa rais mpaka limemuuma ili kalisema acheni wizi. Tena wakipata wanakaa kwenye vyombo vya habari wanajisifia. Alafu huyo aliyemchukulia hela yake ni mgonjwa, ana maradhi yanamsumbua karibu miaka 10, anajua atapata faraja, kumbe amechukuliwa hela bila sababu. Ni mtihani, inauma. Sisi huwa tusemi mpaka na wenyewe wanasema. Sasa kazi yetu ni kukumbushana, hakuna kitu bora kama kutoa. Shekhe ametufungulia hapa, na mimi shekhe nikuombe, nataka na mimi nilisimamie hili swala. Hii hadhara imegharimu mpaka sisi tumekuja, tumsaidie kijana wetu na familia yake ili tupate thawabu hapa duniani na akhera, tuseme inshallah. Lakini kutoa sio lazima, kutoa sio lazima, hakuna anayelazimishwa. Lakini nikuombeni ninyi nyote mliohudhuria hapa, hasa dada zangu, shangazi zangu, shemeji zetu, nyinyi wallahi kina mama ndio mmetulea, mnajua uchungu. Na mtu wa kwanza kuipigania dini ya Kiislamu alikuwa ni mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmeona leo mmeacha shughuli zenu, mmekuja hapa kwa ajili ya kuja kumsherekea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Huu ndio mwezi wa kutaja Mtume, huu sio mwezi wa kumtaja Pacome wala Chama. Huu ni mwezi wa kumtaja Mtume peke yake. We mwezi mfungo 6 unamtaja Pacome wa nini? Haya, we Pacome Zuzu ukifa kaburini atakusaidia nini we katika maisha ya kaburi? Hebu niambie we mchezaji. Haya, mchezaji ndio analipwa hela nyingi. Haya, we mtaje kila siku kukicha wote, we mtaje. Haya, unakufa we kaburini, anaenda na kusaidia nini? Shekhe, kuna watu kukiapambazuka asubuhi anamtaja mcheza mpira mpaka analala, hajamtaja Allah wala Mtume. Jamani, naogopa ukweli. Hana habari na Mtume, hana mpango na Allah.
Sasa tupeana taarifa. Allah anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka mayitu wa innahu mayitun, hakika yako Muhammad ni maiti na wanayekufuata ni maiti. Hebu angalia huyo aliyopendwa na Allah, akatajwa kwenye Qur'ani, akatajwa kwenye hadithi, akatajwa kwenye kila kitu. Mungu akamsifu, ana tabia nzuri, ana tabia njema, hana dhambi, amemsamehe. Lakini Allah anamwambia wewe ni maiti. Hebu kila mtu aekti sasa hivi, nataka kumalizia hapa, nataka niwachangisheni. Hebu kila mtu hapa aekti amekufa. Hebu aekti saizi uko kaburini, fanya kama uko kaburini, umevishwa sanda, kila kitu umeacha, nyumba nzuri umeacha, gari nzuri umeacha. Hebu fikiria ni amali gani njema ambayo inaweza ikakusaidia ukiwa katika kaburi kukisubiri kiyama. Hebu wewe fanya mahesabu yako tu. Wiki iliyopita nilikwenda Bagamoyo kwenye mambo ya kale. Nimefika pale, nimemkuta yule bwana anaelezea Uislamu ulivyoingia pale Bagamoyo. Anambia, Ustaz Mazinge, wewe mimi kama nakufahamu. Nikamwambia mimi sina nifanana naye duniani, niko peke yangu, ni mimi mwenyewe. Yaani ukiniona mimi ni mimi peke yangu. Akasema hapa huwa ukitaka kuingia unalipia 10,000, lakini kwa kuwa wewe ni shehe, nilianza kukusikia mimi bado niko shule, mimi nitakulipia ili nikupe maelezo vizuri. Akanilipia, akanishika mkono. Cha kwanza kunipeleka ni kwenye kaburi, kaburi la shekhe aliyeupokea Uislamu Bagamoyo, karne ya 16, miaka 800 kabla ya Bwana Mtume, miaka 800, karne ya 16. Akanambia, shehe, umeliona kaburi? Nikamwambia nimeliona. Unamjua aliyolala hapa? Nikamwambia hapana. Akaambia aliyolala hapa ni shekhe. Sasa piga hesabu toka karne ya 16 amekufa mpaka karne ya 21. Karne ngapi zimepita? Nikamwambia zimepita karne 6. Maana yule shekhe yuko kaburini miaka 600. Sio mtume, shekhe Bagamoyo yuko kaburini miaka 600. Akanambia, unadhani ni kitu gani kinachomsaidia katika kaburi lake kusubiri kiyama? Nikamwambia ni amali njema alizozitenda duniani. Shekhe yuko kaburini miaka 600. Wewe na mimi sijui tutakaa muda gani na kiyama bado sijui. Kitachokusaidia kaburini kitu gani? Shekhe akasema toa sadaka, sadaka itayokuja kukusaidia, sadaka itakayokinga na adhabu ya kaburi. Mimi nikuombeni mashekhe, nikuombeni vijana wangu, nikuombeni kina dada, tumsaidie kijana wetu. Hili alilofanya ni jambo kubwa. Angalia mashekhe aliyetualika, wallahi mimi nilikuwa na safari nimekataa kwenda, nilikuwa kwenda Nairobi kwenye debate. Shekhe huyo anafahamu, na debate Nairobi mimi nina wachungaji 240 na kwenda kuongea nao, naongea nao mimi peke yangu. Tena nikawaambia nyewe wadogo, mimi nataka 1000, mimi nakuwezeni, tunawaweza, haki ya Mungu. Shehe wa mkoa anakuambia mimi waje wachungaji wa nchi nzima, haki ya Mungu nawaweza. Haki ya Mungu mimi natisha. Kuna mtu aliwahi kuniuliza, nyinyi mnakuwa mnamsherekea mtume, mtume mwenyewe kwa nini alimuoa Aisha na miaka 9? Nikamwambia kwani wewe dada yako yule? Wewe anakuhusu Aisha wewe? Mpaka wewe kinakuuma anakuhusu. Wazee wake wamemuozesha mtume, wameona kakua, wewe unasema mtoto, acha ufala yule mkubwa. Shehe hiyo wewe una hiyo. Wewe mpaka utafute haya hadithi saa ngapi? Akija anavyokuja unalipuana naye tu huko huko. Huyu shehe wa mkoa huyu ana vitu mi sina, na mimi nina vitu yeye hana. Hawezi kuongea na wachungaji, atakimbia huyu.
Haki ya Mungu. Allah ndio anavyogawa. Huku kuna mashehe, huku kuna maustadhi, huku kuna watu kazi yao kuwapiga watu wasimkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shehe, katika umri wao nimeshaingiza watu zaidi ya 900,000 na nilikwenda sehemu moja inaitwa Kongo, niliingiza watu 940. Niliwapanga foleni, nilikuwa napanga foleni kama kwenye mwembe kule, nikawa nasilimisha mia mia, shahadu shahadu an an, alafu wote nawaambia nyinyi wote kina Abubakar, nachukua tena shahadu shahadu an an la la, nyinyi wote kina Muhammad. Mmoja akakataa akasema, bwana sikiliza, mimi mambo ya kupeana majina watu wengi sitaki, mimi nataka nichague jina langu. Nikasema chagua. Akasema kuanzia leo nataka niitwe Bismillah. Nikamwambia hapana. Kongo, Kongo shehe. Mwe mnatuombea na sisi dua, semeni amin. Inshallah shehe, kwa idhini yako naomba kuwachangisha Waislamu, na hiki tunachokifanya tutakikuta akhera baada ya kufa, tuseme inshallah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, qina adhabad dain, qina adhabal qabr. Ya Rabbi, Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba kikubwa kwanza, tunakuomba ya Rabbi tusamehe madhambi yetu, tusamehe makosa yetu, tughufirie madhambi yetu. Ya Rabbi, jalia mkoa huu wa Pwani uwe ni mkoa wenye neema. Mjalie Shekhe wa Mpwani, Sheikh Mtupa, Mwenyezi Mungu ampe afya na familia yake pamoja na sisi. Ya Rabbi, tunafanya kafara ya Rabbi kwa ajili ya kuitukuza dini yako, kwa ajili ya kumpenda Mtume. Ya Rabbi, tunakuomba utupe umri, umri huu ya Rabbi uwe na neema kwako. Umri huu ya Rabbi utupe kwa ajili ya kufanya ibada yako. Ya Rabbi, tumewakusanya watu hawa ya Rabbi kwa ajili yako na si lingine. Tunakuomba ya Rabbi, na mwisho ujalie nchi yetu iwe na amani na salama kwa utukufu na baraka ya kipenzi chako Nabii Muhammad. Wa afwana waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Nitaomba watu watatu inshallah waliohudhuria hapa ambao wao watachangia laki laki. Watu watatu. Ndugu yetu amechangia 200,000. Kwa hiyo naomba watu watatu inshallah watakayempa Mola wao 100,000, 100,000, 100,000. Watu watatu, bismillah.
Hii ni Mtoro TV.